Kijana gani huyo?
Mbuya. Mimi naamini akifika hapa kila kitu kitakuwa sawa. Labda na kitu kingine nikwambie, kaniachia madaraka ya kuangalia kila mtu, yani kundi zima la kichawi hapa mtaani. Kaniachia mimi uongozi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unavyoongea na mimi hapo, kwa unajua kwamba unaongea na kiongozi wako. Kwa hiyo unapokuwa unaongea na mimi, naomba tafadhali adabu izingatiwe.
Ah, basi sawa.
Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwa shoga yangu tu hapo. Nilikuwa nataka nifuate unyunyu. Kazi unyunyu nijipulizie niende kwa Marekani wangu.
Au sio kama nakuona vile. Bwana wako Marekani, mbona kama unasikia Marekani, Marekani yupi huyo?
Wewe naye unataka kujua sana. Ni mkaka fulani hivi. Katoka tuko mambele, katoka Marekani huko. Yaani nakwambia mwenzio ndo nishazama.
Oh, nikwambia kitu Mbuya. Kwa makini na wewe Marekani.
Yaani uko mtaani wanamuongelea yeye tu Marekani. Wewe kuja leo tu umeanza kumzungumzia hata kumjua umjui.
Sijaongea kwa lengo mbaya. Hapana, sijaongea kwa lengo mbaya ila kuwa makini. Safari njema.
Haya, mkuu wetu wa kichawi.
Baba, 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 nakuomba mara moja.
Vipi?
Sawa tu, naomba tuongee.
Unasemaje?
Baba, kuna jambo linanitatiza kwa muda mrefu na nihitaji kueleza.
Ongea na kusikia.
Hivi baba, ikitokea leo hii nipotea mbele ya macho yako, utahangaika kunitafuta eh? Utajali kuhusu maisha yangu hmm? Maana mara zote umekuwa ukionyesha kuwajali wadogo zangu kuliko unavyonijali mimi hmm? Kana kwamba una upendo juu yangu. Kikweli mimi inaniumiza, maana kazi zote za hapa nyumbani nafanya mimi, hadi kwenda gengeni naenda mimi, wadogo zangu hapo tu hapo wanacheza cheza. Kweli baba, ndo leo hii usikie nimekufa katika mazingira ya kutatanisha, utawaza kuhusu mimi hmm? Unaweza ukahangaika kujua ni sababu gani imepelekea mimi kufa. Nataka nikuulize kitu kimoja baba, hivi ni kweli unanipenda mimi mwanao?
Kijana, samahani. Bila samahani. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza kukusimamisha barabarani kwa kukuharibia safari zako. Huko unakoelekea si salama kwako. Nilikuwa nakuomba sana tena sana, huko unakokwenda ungesitisha safari yako usiende,
Leo kumekucha vibaya kwako eh? Maneno gani unaonieleza sio na maana eh? Hivi akili yako iko sawa? Hebu amka uondoke hapa. Au umeshavuta mabange yako eh? Sio wewe unaoongea, ni mabange yako ndio yanaoongea. Hem, toka haraka sana uondoke hapa. Maneno gani unayoongea hapa? Toka!
Yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa yani. Nisiende. Yaani ni kwa nini nisiende labda?
maana kutatokea matatizo makubwa sana, na chanzo cha hayo matatizo Wewe ndo msababishaji. Huko ataenda kufa mtu na chanzo cha kifo chake wewe ndiye msababishaji. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana, ungebaki ili ujiepushe na matatizo ambayo yanaenda kutokea huko.
Halafu unajua mwanangu, mimi sikuelewi yani. Yaani hata ninavyokutizama yani. Sijui ni mtu wa design gani, yani sijui ni wewe ni mzee, sijui ni kijana, yani mimi sikuelewi. Alafu pigo unazoniletea mimi sizielewi. Wewe unaanza kuniambia masuala sijui ya kifo, sijui atakufa mtu, yani nashindwa kukuelewa unajua. Alafu hizo depo unazoniletea mimi na mind. Kwa sababu mimi nimetoka mtaani huko na mambo yangu kibao, nimeacha mambo yangu naenda kutafuta riski huko. Alafu mwisho wa siku nyinyi ndio nyinyi wazee ambao mnaziba riski za watu. Alafu kitu kingine, nyinyi ndio wale wale wazee ambao mnakuga machuma ulete nyinyi. Yaani mimi na safari zangu hunijui. Unifahamu eti oh, sijui nini namna gani misiba. Wewe sikiliza mzee. Itikadi zangu nazijua mimi, maisha yangu najua mimi mwenyewe. Sawa, mimi naitwa Shabani, Tumbadi, hati mtaani misumari ya kichwa hivi. Si unaelewa? Kwa fanya maisha yako nafanya maisha yangu. Pita hivi mzee, nimemaliza.
Ama kweli sikio la kufa huwa halisikii dawa.
Dada samahani mama.
Bila samahani.
Dadangu na shida. Na ndugu yangu anaitwa Lakson. Kama wiki sasa, wiki ya pili naenda haonekani. Na hii nguo unaiona hapa ndo huwa anavaa sana mara nyingi sana. Sasa samahani, kama unamfahamu au kama kuna mahali umewahi kumuona, naomba unipe maelekezo. Kama popote umewahi kumuona.
Hebu ngoja kwanza. Umesema una ndugu yako anaitwa Lakson?
Ndio, ndio.
Hilo jina sio mara yangu ya kwanza kulisikia. Hii ni mara yangu ya pili nalisikia hilo jina la Lakson. Nilikutana na Mmarekani, kuna huyo kijana anajiita Mmarekani.
Ya, rafiki yake sana, rafiki yake.
Naye pia aliniulizia kuhusu Lakson. Lakini huyo Lakson mnamzungumzia nyie, mimi simjui na simfahamu wala sijawahi kumuona.
Si unaweza kaliangalia hili shati. Huwa anapenda kulivaa sana hili shati. Ulifahamu hili shati dada kweli? Hili shati ulifahamu kweli? Eh? Anapenda sana kulivaa hili shati. Angalia vizuri.
Hapana, hili shati mbona silijui kakaangu?
Dada likague vizuri, likague tu vizuri. Utakuwa unamfahamu. Kagua.
Kusema kweli ndugu yangu, huyo Lakson simjui na hili shati silijui. Sijawahi kuona mtu yoyote amelivaa. Ndio kwanza leo naliona kwako.
Basi sawa dada. Hata kama utaenda huko utampata. Tafadhali naomba unieleze. Mimi nyumbani kwangu sio mbali. Ukikatiza hapa kuna nyumba fulani ya kijivu. Ukifika tu pale utagonga geti utanikuta. Na kuomba dada, please.
Sawa kakaangu, usijali. Nikisikia huko habari zake au taarifa zake nitakuja kukufikishia.
Basi asante.
Sawa kakaangu, uwe na siku njema eh.
Asante. Haina shida na wewe pia.
Haya.
Sikilizeni. Mimi najua chanzo cha matatizo yote nilionayo ni hapa. Ndio maana nimefika. Mmemchukua Tifa. Fika nyumbani, Rackson hayupo. Najua sababu ni hapa. Nisikilizeni. Mmeshakifanya mtaa wetu ni kama kisiwa. Yote atakayeingia kupita hapa kwa shida. Niko hapa. Mmemchukua Rackson, sawa. Mchukua mpenzi wangu Tifa, sawa. Chukueni na mimi basi. Chukueni na mimi. Chukueni. Nichukueni na mimi. Kama mnajua mnaweza, nichukueni na mimi, niko hapa. Kwa nini mnajificha? Mmeufanya mtaa wetu umekuwa kama kisiwa. Kama kisiwa, mtu asije. Alafu mnafanya vitu vyenu kwa kujificha. Kama mnaweza na mnajiamini, jitokezeni tupambane. Ninyi si mnajiamini? Mambo gani? Mambo gani? Niko hapa, njoni! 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 Mmemchukua Tifa. God, God. Mmemchukua na Rackson. Rackson, mdogo wangu kipenzi. I'm here. Johnny! Johnny! Ah, ah. Johnny, tupambane basi. Johnny. Rackson.
Wewe acha Aha!
Johnny basi. Johnny. Johnny basi. Johnny basi, chukua na mimi.
Nyo. Yanga hapo, ujichanganya na wewe uondoke.
Chukueni na mimi basi, mje basi. Mbona mnaogopa Johnny? Come on.
Sasa njoni njoni afu nakimbia unaondoa mirunda hii. Nyo! Njoni njoni pambana afu inakimbia. Ungekuwa mbabe si ungebaki. Eti njoni, njoni, pambana, pambana. Sasa mbona kakimbia? Pumbavu.
Vipi kijana, mbona umekaa hapo na hema hema tu afu kwenye bustani za watu? Huoni hatari kukaa chini ya mnazi?
Kwa nini brother? Mimi siko sawa. Yaani mimi na matatizo. Najua mdogo wangu mimi
Shida yako nishaifahamu. Pia shida yako sio kubwa sana, ila ni kubwa endapo utakuwa hujaipatia ufafanuzi.
sijakuelewa. Mbona unaniambia tatizo langu sio ndogo brother? Nimeshahangaika sana. Yaani nimemtafuta mdogo wangu, nimemtafuta Tifa kwa namna zozote, nimezunguka mimi hapo nilipo nimekusha kutana na matatizo makubwa sana sasa. Alafu unaniambia tatizo langu sio ndogo. Tatizo langu ni kubwa. Nimeshajaribu kila namna, nimekosa namna ya kufanya.
Unataka nikueleweshe hivi? Ulishajaribu kuhangaika hata kwa wataalamu kidogo?
Sasa brother, mimi nimekuona umependeza brother, umevaa vizuri. Nikajua labda unataka kunishauri, labda pengine twende, labda pengine tukatangaze msikitini, labda pengine au twende kwenye maombi labda, au twende labda hata pengine tusiende huko. Hata basi hata polisi, labda pengine kama mdogo wangu amefariki, labda ukanieleza hata niende hata mochwari huko kwenye hospitali moja mitatu nikaangalia. Brother, unanishauri kwenda kwa waganga? Mbona mimi hapana, mimi na waganga ni tofauti brother. Mimi siamini hayo mambo. Siamini kabisa. Na sidhani mimi hapana.
Nakusikitikia sana na pia nakuonea huruma. Vijana wengi wa mjini huwa mnasahau sana vitu vya msingi na kusahau pia asili. Kumbuka asili ni siri, lakini kama hutojali, ukiona amekushinda, sawa kijana, utanitafuta.
Mbona hii jambo nimwambie Shabani, maana baba alikuwa ni mtu wa kunidharau na kushindwa kunielewa. Kila nikitaka kumwambia hii jambo sio ananichukuliaje. Na hisi Shabani ndiye atakuwa mtu pekee ambaye ataweza kumfikishia baba ujumbe kama lolote baya itanikuta mimi. Na hapa nilipo sijui nimeishwa kitu gani siku hii.